Yes, of course, mimi ni Twali karibu jioni yangu na Kamna Shomari, katibu wa TRA FC, atueleze namna ambavyo ilikuwa mchakato mkubwa kiasi gani kutetea ubingwa wa SHIMMUTA 2025. Tuko naye hapa, lakini pia atazungumza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya TBC Media, shirika la utangazaji la taifa. Wamecheza hapa na wamefungwa bao 8-4. Kiongozi, uko vizuri?
Ah, safi safi. Tuko poa.
Hongereni sana.
Asante, nashukuru Mungu. Salama.
Ugumu kwa mkubwa kiasi gani kutetea ubingwa?
Ah, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Awali ya yote, kama unavyofahamu, mashindano ya SHIMMUTA yanashirikisha taasisi binafsi pamoja na za umma nchi nzima. Na kwa mwaka huu tulikuwa na taasisi zisizopungua 96 na tulikuwa tunapaswa kucheza mechi zote hizo kuzimaliza ndani ya wiki 2. Kwa hiyo you can imagine taasisi 96 kuweza kucheza mechi back to back na hatimaye kuchukua ubingwa bila kufungwa mchezo hata mmoja. Kwa hiyo it was not easy hata kidogo. Ilikuwa ni vigumu, timu zile ni ngumu, timu zimeimarika, lakini kama ilivyo ada sisi kwa sababu ni timu bora na timu bora siku zote huwa inaenda kwa lengo la kuchukua makombe na tumefanikisha objective yetu iliyotupeleka Tanga.
Unbeaten, mmechukua ubingwa. Furaha kiasi gani na historia kubwa kiasi gani kwenu kiwa kama timu?
Sisi kama TRA tayari kuna standard tulishaiseti. Hii standard tulioiseti sisi tunaivunja sisi wenyewe. Kama unakumbuka kuanzia mwaka 2020 tulichukua tena ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja. Tulishinda michezo yote. Tukaenda tena 2021 tukachukua the same bila kupoteza mchezo wowote. Tukapoteza mwaka 22. Kwa hiyo mwaka 23 tulivyorudi tukaenda Dodoma tukachukua tena ubingwa kwa kushinda mechi zote. Kwa hiyo this time tumeenda tena tukiwa na objective ile ile kurudia historia yetu. Na ni kweli tumefanikiwa kuchukua kikombe kwa kushinda michezo yote except mchezo mmoja ambao tulitoka sare na taasisi ya TICD Tengeru.
Mna dedicated ubingwa huu kwa nani?
Ya kwanza kabisa sisi lazima tupeleke ubingwa wetu kwa shabiki namba moja na mfuasi namba moja wa michezo nchini, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye kupitia kwake ndo ameseti standard taasisi ziwekeze kwenye michezo. Lakini tukishuka chini lazima tuje kwenye bodi yetu ya wakurugenzi pamoja na management nzima ya Mamlaka ya Mapato Tanzania chini ya jemedali kaka yetu, kiongozi wetu, mzazi wetu Bwana Yusuf Mwenda, ambao ndo wamekuwa wakituwezesha facilities, wakituwezesha fund kwa ajili ya kuhudumia timu, lakini pia kutuongoza kwa maana ya kutupa targets wapi tunatakiwa tufike na sisi tunafanikiwa kufika. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli hapa tulipofika ni matunda ya uongozi wetu wa awamu ya sita, lakini pia na management yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tunawashukuru sana, tunasema ushindi huu ni kwao na tutaendelea kuwafurahisha kadri inavyowezekana.
Kipi kinachofuata baada ya ubingwa huu?
Sisi kama mamlaka always tuna standard zetu. Baada ya kumaliza ushindi wa SHIMMUTA, kama unavyofahamu, mwezi April tutaenda kushiriki michezo ya Mei Mosi. Tayari maandalizi ya Mei Mosi yameanza hivi tunavyozungumza. Lakini pia sisi michezo kwetu sio tu kwa ajili ya kuchukua vikombe, lakini pia kwa ajili ya kuhamasisha jamii kwenye ulipaji wa kodi na pia kujenga afya za watumishi ili waweze kuwa na afya njema, kuweza kufanya kazi kwa bidii. Kwa maana hiyo kwamba baada ya kutoka kwenye mashindano ya SHIMMUTA, sisi tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku kuhamasishaji ulipaji wa kodi. Swala la ulipaji wa kodi ni la kila mtu na swala endelevu. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza jamii walipe kodi kwa hiari. Kwa mfanyabiashara yoyote ambaye anafanya biashara akiuza bidhaa zake, basi akumbuke kutoa risiti halali. Na sisi kama Watanzania, unaponunua bidhaa yako basi dai risiti. Unapopata risiti unakuwa umechangia kwenye kuhamasisha ulipaji wa kodi. Kwa hiyo hilo ni jambo letu endelevu, sisi hatupaswi kusimama. Na swala la ujengaji wa afya pia ni jambo endelevu. Kwa hiyo tuna target hizo tatu: kujenga afya za watumishi, kujenga mahusiano, lakini pia kuhimiza ulipaji wa kodi. Na ndio maana utaona jezi zetu lazima hapa mbele zina ujumbe lipa kodi kwa hiari, au nyingine imeandikwa hakiki stamp. Kwa hiyo hilo ni jambo letu endelevu, hatuwezi kusimama, tunaendelea nalo inshallah.
Tuzungumzie mchezo wa leo dhidi ya TBC, ikiwa ni mchezo wenu wa Bonanza, mmewafunga goli 9. Ni maandalizi ya kuelekea Mei Mosi.
Kwanza tuwape heshima, goli 9 hazikufika, tumewafunga goli 8. Tumewafunga goli 8, na kama nilivyotangulia kusema, michezo hii sisi tunaifanya kila mwishoni mwa wiki. Na sehemu ya mchezo wa leo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuendeleza mahusiano yetu na vyombo vya habari. Kama unavyofahamu, TBC wamekuwa ni wadau wetu katika kutangaza masuala yetu ya kikodi, lakini pia kufikisha ujumbe kwa jamii.
Na tuliwakaribisha leo, tunashukuru wamekubali. Tumewafunga magoli 8 kwa level ya timu yetu, kwa kufunga goli 8 sio kitu cha ajabu, na nafikiri wenyewe wamekubali kwamba sisi hatubahatishi. Hapa tulipofikia ni matokeo ya ubora ambao tumeuseti muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi muhimu kwa ajili ya kujenga udugu kati yetu, lakini pia kuwahimiza watumishi kuendelea kufanya michezo mahala pa kazi. Kila weekends wafanye mazoezi ili kuwa na afya njema kwa ajili ya kujenga taifa letu.
Shukrani.
Asante sana.